Okay, what's up my people? Welcome back once again ndani ya Kasi Media na hii ni Kasi Trending Stories zinazo na kusogezwa kwenu nami Alin Jamaica kama German the Lioness Voice. Oh, you can use German the Lioness Voice. I am the Lioness Voice. Bwana, I'm happy and so happy and happy and happy kuweza kukutana nanyi tena na tena siku nyingine tena ndani ya Kasi Trending Stories. Leo kwenye meza ya Kasi Trending Stories nina story kuhusiana na msanii Harmonize ameonyesha wazi kuto kufurahishwa na posta ya tamasha la Afrika Moja linalotarajiwa kufanyika nchini Kenya mwishoni mwa mwezi huu April 30, April 30. Bosi huyo wa Konde Gang bwana, kupitia Insta story yake ameelezea kwamba kitendo walichokifanya waandaji wa tamasha hilo si cha kiungwana, kupitia au kufuatia picha yake kuonekana kubwa huku picha ya mchekeshaji nyota nchini humo Eric Omondi ikiwa ndogo. Okay. Bwana Harmonize ameelezea kuwa Omondi ni mkubwa kwake kiumri pia kisanaa. Umeona, akidai kuwa picha hiyo imemuweka kama Omondi anakuja kufanya usafi tu katika uwanja wa KICC ambapo tamasha hilo litafanyika. Okay, alikoti na kusema hivi: sisi ni wamoja, hatuwezi kukuzana kwa kukandamiza wengine. Hivyo ndivyo alivyoweza kueleza, yani alivyoweza kuandika, ameelezea yani kwamba sisi ni wamoja, hatuwezi kukuza kwa kukandamizana, kwa kukandamiza wengine. Yes, kwa kukandamiza wengine. Umeona? Pia bwana Harmonize ameelezea awataka waandishi wa tamasha hilo watengeneze posta nyingine ili waweze kuposti kwenye uso wa ukurasa wake feed. Yani anataka, narudia tena, Harmonize ameendelea kusema anataka waandaaji wa tamasha hilo wabadilishe posta, wairekebishe ile posta na waiandae upya ili aweze kuiposti tena kwenye page yake feed. Umeona eh? Kwa bwana Harmonize ameweza kutoa maoni yake juu ya posta ambayo imeweza kutengenezwa na tamasha hilo ambalo limeandaliwa huko nchini Kenya, Afrika Moja. Na ukiangalia kweli kwenye hii posta kuna kapicha ka Eric Omondi anaonekana yuko chini, afu Harmonize kama yuko juu hivi. Kwa bwana Harmonize akasema msintanie nyinyi. Change kwanza, change the poster, change the poster. Oh, okay bwana, hivyo ndivyo Harmonize ameweza kutoa dukuduku lake kuhusiana na posta ambayo imeweza kutengenezwa na tamasha hilo la Afrika Moja Concert ambalo linatarajiwa kufanyika mwisho wa mwezi huu wa April huko nchini Kenya. Okay, tukimalizana na Konde, tunaenda bwana kwa story nyingine. I say famous dancer wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Mose Iyobo kwenye IG yake. Jamani, huyu ni famous what? Famous dancer wa Diamond Platnumz kwenye IG yake sasa. E bwana wewe. Ameandika na kusema hivi: kusema kweli mzee wangu umepata jiko lako peke yako na sio jiko la kijiji kama tulivyozoea. Jamani, kusema ukweli mzee wangu umepata jiko lako peke yako na sio jiko la kijiji kama tulivyozoea. Kwani Diamond ulikuwa na majiko ya kijiji? Eh? Bwana, hizi captions zinatuchanganya. Hivi guys, kwani Diamond alikuwa na majiko ya kijiji? Kwa sababu mimi nakumbuka Tanasha alikuwa ni wa kwake peke yake, Zari alikuwa wa kwake peke yake, and another one Wema Sepetu kipindi kile Wema naye alikuwaga amekuwa peke yake kwa nanilia kwa Mondi, and alikufa kuoza. Nani mwingine? Okay, nani mwingine? Jamani, Alia pia jamani, sasa alikuwa peke yake hadi ana mimba guys. Sasa okay, bwana aliendelea na kusema kwamba itoshe kusema umebarikiwa na baraka zimekufikia. Enjoy your Ramadan Karim. Hizi caption zinazoendelea Ni kutokana na ule udaku udaku unaosema kwamba Diamond anaelekea kuoa na wengine wanasema Diamond tayari ameoa kisirisiri. And let me say this clear and forwarding. Mimi bado nipo kwenye uchunguzi kwa sababu in every angle nikijaribu kutafakari, nikijaribu kutupa makombora, naona kabisa hakuna wedding. There is something they are cooking. Let's wait. Huku caption ya Mama Dangote kufurahia mwanae kupata mtu, huku caption sijui nini, mara oh Diamond kaoa kisiri. You guys. Mimi niseme tu endelea kutufuatilia ndani ya Kasi Media, Kasi Trending Stories. Nitakuletea full udaku udakuzi. Mimi sitoacha chochote. Sitoacha chochote. Ni kwamba ni vile tu mnanipenda na mimi nawapenda, and you need to know everything ambacho kinaendelea kwenye jamii, and I'll be the person to give out every angle of the story kuhusiana na hii story ya Diamond. Mimi nitachunguza na kuwapa majibu. And let me say this, thank you so much kwa kuweza kuwa nami all the time, all the days. Mimi nikwambia tu endelea kutufuatilia Kasi Media, na ndani ya Kasi Media kuna Kasi Trending Stories ambayo inaletwa kwenu nami the bird. The bird what? The bird girl, you can call me Jeremy the Lioness Voice. Yeah, usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupo comment za kibabe and I'll be there to comment back and read your comment with blessing and blessing smiles. Let me say this, keep enjoy and I love you all. Just get the vibe. Okay, bye-bye.